Ni siku ya pili mkoani Tabora, tarehe 11 mwezi wa 9 2025, CCM ikiendelea kutikisa huku umati wa maelfu ya wananchi wanaofika kumsikiliza Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM ukishuhudiwa.
Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta
Baada ya kubisha hodi Igunga akitokea Singida, Dr. Samia Suluhu Hassan leo anaomba kura Uyui, Urambo na Kaliua.
Amiri jeshi mkuu, mtetezi wa wanyonge, mpenda haki. Oh.
Baada ya kuingia Tabora, Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliahidi kuwa CCM itaendelea kuwapa wananchi huduma bora kwa kujenga barabara, kuboresha huduma za maji, kilimo, huduma za afya, elimu na nishati, huku akibeba maombi ya wagombea wa bunge ili kwenda kuyafanyia kazi yakiwemo ujenzi wa barabara, miradi ya maji, maombi ya miji ya Bukene na Ndala kuwa halmashauri, kumalizia ujenzi wa soko, maombi ya ujenzi wa kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na maombi ya Nzega kuwa mkoa.
Kwa hiyo amewasilisha hapa maombi matatu ambayo yote nayabeba na nakwenda kuyafanyia kazi. Kwa la halmashauri nakwenda kulifanyia kazi, la campus ya University wa Dar es Salaam iweko Nzega nakwenda kulifanyia kazi, na hili la mkoa takwenda kuliangalia kwa undani zaidi, kwa undani zaidi.
Na hawa ndio wana Tabora wenyewe.
Hospitalini wamejenga mashule halafu na mbolea za ruzuku kama sisi wakulima. Haya tunaona ni mazuri kwetu kama wananchi.
Kuna shughuli nyingi za kimaendeleo anazozifanya hapa nchini, hususan kwenye ngazi ya kutoka hali ya chini mpaka kufikia uchumi wa kati. Kwa hiyo tunajivunia kumchagua Mama Samia kwa miaka 5 tena mingine, na tunaamini atatutekelezea kwa yale yote ambayo ataahidi kutokana na sera na katiba ya CCM.
Katengeneza barabara, bado katengeneza reli SGR, tumeona na mambo mengi sana ambayo amefanya Mama Samia. Lazima tujivunie kuwa naye kama rais wetu, na bado ni kipenzi cha Watanzania wote, wanampenda mno.
Kwa kweli kwa hali ya Tabora zamani kulikuwa ni barabara hazipitiki, ila kwa sasa hivi kuna vipande vimeboreshwa, barabara ni nzuri, usafiri ni uhakika masaa 24.
Mambo aliyotufanyia Samia hatuna majibu. Ni kiongozi ambaye katumia ubunifu mkubwa sana hasa kuleta miradi vijijini. Hakuna sehemu ambayo unaweza kukuta shida. Tatizo kama lipo kwa kweli ni dogo ambalo linaweza akalimalizia kwenye kipindi kijacho.
Wagombea ubunge katika majimbo mbalimbali ya mkoa wa Tabora wanajitokeza mbele ya umati wa wananchi kunadi matarajio yao kwa wananchi.
Hii hela uliotuletea Mheshimiwa Rais imepeleka umeme vijijini. Mimi katika jimbo langu Mheshimiwa mgombea lina kata 11. Vijiji vyangu vyote vina umeme na vitongoji karibia vyote vina umeme, vilivyobaki vichache na wakandarasi wako saiti. Yote haya Mheshimiwa mgombea yanatokana na fedha ambazo umetuletea nyingi Mheshimiwa mgombea.
Tulikuwa tunalalamika sana kuhusiana na umeme, ukasema kwamba hilo sio tatizo na ukatusaidia. Leo jimbo la Uyui vijiji vyote vina umeme. Lakini hukuishia hapo, ukasema kwa sababu unawapenda sana wananchi wako, basi umeme huu utaendelea kuusambaza mpaka kwenye vitongoji. Kero zetu nyingi umetutatulia. Hakika tulipokuwa tunalalamika kuhusu wakulima wetu, wewe Mama Samia Suluhu ukasema Suluhu anajibu la kila tatizo, ukatuletea mbolea ya ruzuku. Umetufanyia mengi mama, tunakushukuru na tunakuahidi Tabora ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, lakini Uyui ni ngome ndani ya ngome ya Chama cha Mapinduzi.
Tunakuhakikishia ushindi wa kishindo.
Naweka kikaratasi tu hivi maji yanatoka. Uongo kweli? Alafu Sikungu, Magunduru, Itegamatwi na sehemu nyingi tu Izenga Watogilwe, na sasa hivi wanaendelea Kitete, kote huko yale magari ya mitambo uliyotupa yanachimba ili kusaidiana na yale ambayo yatatoka Lake Victoria. Dr. Samia oye! Lakini sio hivyo tu, ukatupa bilioni 5.9, maana ni kama bilioni 6. Umetupa Mheshimiwa Rais wetu bwawa la kuchota la kukinga maji ili wananchi waweze kupata maji ya mifugo yao sehemu ya Kalemera. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tunangojea likamilike, lakini serikali yako inaendelea kuchimba na kuhakikisha kwamba linaisha ili wale watakaotaka kufuga samaki wafuge, watakaotaka kunywesha mifugo yao, na hata watu wakitaka kwenda kutembea weekend kwenye bwawa. Mheshimiwa, tunakushukuru sana, na sisi tutakuwa tunaenda weekend kwenye bwawa kufurahi. Kweli sio kweli?
Katika jimbo la Ulyankulu, nianze kwa kukushukuru sana. Nimeona ujenzi tumepokea wiki mbili zilizopita, wataalamu waliokuja kufanya uthamini barabara ya kutoka Tabora Ibiri kuja Ulyankulu, kwa maana ya barabara ijengwe kwa kiwango cha lami. Mungu akubariki sana, na tuendelea kuomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea wa urais, kwamba barabara ya kutoka Kaliua kwenda Tabora kupitia Ibiri ikamilike kwa kiwango cha lami ili kurahisisha maisha ya wana Ulyankulu.
Umetujengea shule za msingi 43. Hongera sana. Tafasiri yake ni kwamba unayo moyo na dhamira kuona watoto wako kutoka wilaya ya Kaliua, jimbo la Ulyankulu, jimbo la Kaliua wanapata elimu iliyo bora, wanapata maarifa, na sifa ya kiongozi mzuri huwapa wale anaoongoza elimu. Tunakupongeza sana, tunakushukuru sana.
Hatimaye ni funga kazi Uyui na Urambo.
Najua bado mahitaji ya watumishi yapo, lakini kama mlivyosikia niliahidi ndani ya siku 100 takaponipa ridhaa kuendelea kuendesha nchi hii, ndani ya siku 100 tutaajiri kwenye sekta ya afya watumishi 5,000, bila shaka watafika hapa. Lakini kwenye sekta ya elimu watumishi 7,000 ambao bila shaka wengine watafika hapa. Kwa ujumla niseme kwenye sekta ya afya ndani ya wilaya hii zaidi ya shilingi bilioni 8 na milioni 200 zimetumika kuimarisha sekta ya afya katika ndani ya wilaya hii, na zimetumika kuboresha hospitali ya wilaya, lakini pia kujenga vituo vya afya vipya 5 na sasa vipo jumla 6, lakini pia zahanati mpya 17 na sasa zipo zahanati 57, na kuleta magari matatu ya wagonjwa ambayo nimeambiwa yanafanya kazi nzuri kuhudumia wananchi. Uyui oye! Ninafahamu pia kwamba wilaya yetu ni kubwa na mahitaji ya ujenzi wa vituo vya afya na zahanati bado yapo. Tajielekeza kwenye kusaidia pale penye nguvu za wananchi ambao wameanza, serikali itakuja kumalizia, na hasa kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo Goweko na Usagari na maeneo mengine ambao wananchi wameanza. Kwa upande wa sekta ya elimu, ndugu wananchi, tumeongeza shule za sekondari 7 kutoka 27 na sasa ziko 34, na idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka 12,000 hadi 17,500. Vile vile tumeongeza shule za msingi 28 kutoka 154 hadi sasa 182. Lakini pamoja na yote hayo tumeendelea na sera yetu ya elimu bila malipo toka darasa la kwanza hadi kidato cha 6. Lakini mbunge Shafina amesema hapa Tumejenga madarasa ya chekechea. Hii ni programu maalumu ya mwendelezo wa watoto mapema, wanaita Early Child Development. Tunaweka madarasa haya kwa sababu mama zao na baba zao watoto hawa hawakuanza mapema. Walianza kwanza kwenye ng'ombe, wakaenda kwenye shamba, wakaenda kwenye nini huko. Sasa tumeanzisha programu mpya ya kumwezesha mtoto aanze mapema, na ndio maana mashule mapya tunayoyajenga, tunajenga madarasa hayo ili watakaobahatika waingie na waanze kukuza akili zao mapema. Kwenye sekta ya maji tumejitahidi, tulikuwa na miradi 15 ndani ya wilaya hii ambayo imeongeza upatikanaji wa maji hadi 67%, lakini tunaelewa vyema bado kuna maeneo ambayo hayajapata maji. Lakini kupitia mradi wa Ziwa Victoria ambao sasa tunaufanyia kazi, tutajenga tanki moja kubwa la lita milioni 1 katika kata ya Ilolangulu, katika kata ya Ilolangulu ili kuhudumia wananchi wa Ilolangulu yenyewe pamoja na kata za Kalola, Isila, Ndono na Mabama. Wote watakwenda kufaidika na maji hayo.
Mkoa huu tunaongeaga lugha moja, ili waamini tufanyeni jambo moja. Kama unampenda mama, nyosha mkono ulipo na unifuatishe mimi, wote tule kiapo. Mimi nikiwa mwana CCM na hapa ya kwamba tamchagua Samia, nikidanganya nife kesho yake. Nolonarumwe mbiti. Mungu nisaidie.
Hapa Urambo wameimba vijana wangu wale kwamba tumbaku ndio mkombozi wa uchumi wa Urambo. Sasa nina takwimu chache zinazonionyesha kukua kwa uzalishaji wa zao la tumbaku. Mwaka 2021-22, mwaka wetu wa kwanza kuingia, Urambo ilizalisha tani 11,208 za tumbaku. Tunavyozungumza leo hapa, Bashe akiwa waziri kamili wa kilimo, Urambo imezalisha tani 20,492. Lakini wakati ule mwanzo tumbaku ilikuwa inanunuliwa kwa kuchaguliwa, hii daraja la kwanza, la pili, la tatu, hii reject haichukuliwi. Lakini Bashe alivyokuwa waziri wa kilimo amejitahidi kutafuta makampuni ambayo wanachukua tumbaku yote, hakuna reject, tumbaku yote. Lakini zaidi ya hapo amejitahidi kufufua kiwanda cha tumbaku pale Morogoro, ambapo tumbaku tunayozalisha inakwenda pale, inaongezwa thamani, ndipo inasafirishwa kwenda nje. Sasa mapato ya wakulima ndani ya Urambo mwaka 21-22 wakulima walipokea dola za Marekani 11 milioni. Sasa hizo ukizigeuza kwa pesa yetu ni pesa nyingi sana. Lakini mwaka jana wa fedha 24-25 dola milioni 50 zimeingia hapa Urambo. Hizi ni fedha nyingi. Kwa usishangae ndugu zangu kuona maendeleo ya makazi Urambo, nyumba zimebadilika na mambo mengine mengine, maduka mabarabarani, mambo mengi tu. Urambo oye! Urambo kwa maendeleo. Lakini vile vile Bashe huyu amejitahidi kupandisha bei ya tumbaku. Miaka ile wakati tunaingia, bei ya tumbaku ilikuwa ni $1 kwa tani. Sasa ni dola 2.5 kwa tani. Kwa hiyo tumbaku imepanda bei yake kwa 120%. Kwa hiyo uzalishaji na mapato ya wakulima yameongezeka kwa 100%. Tumbaku oye! Sasa naungana na vijana wale wa hamasa walipoimba kwamba tumbaku ndio mkombozi wa zao hili. Niwahakikishie kwamba tunakwenda kufanya kila inavyowezekana kulibembeleza zao la tumbaku na kutafuta masoko bora zaidi ya zao la tumbaku. Wito wangu wana Urambo na wana Tabora kwa ujumla, kupunguza kukata miti, kwa sababu tumbaku hii inachomwa kwa kutumia Makuni tena yale manene manene yale. Kwa hiyo miti nimepita huko naona visiki vimeenea, mti mmoja mmoja, lakini visiki ni vingi. Tunakwenda kwenye teknolojia mpya, tutakausha tumbaku kwa teknolojia mpya, na twende tuione teknolojia na tuichukue na tupunguze sasa kukata miti, ili Urambo yetu, Tabora yetu iweze kutunza mazingira yake, mvua zinyeshe, vyanzo vya maji vibakie na tuweze kupata maji ya kutosha kwa kilimo na matumizi yetu. Urambo oye!
Makada wa CCM walioambatana na Dr. Samia Suluhu Hassan wamewaambia wananchi wa Tabora kuwa waendelee kuiamini CCM ili iendelee kuwaletea wana Tabora na Watanzania maendeleo.
Hapa mbele wenzetu hawa ni mashuhuda wa wazi ambao wanasema kauli za kweli, na wengine tulitangulia. Watu wamekusubiri sana na umewasikia wawakilishi wao wakitoa ushuhuda wa mambo makubwa chini ya uongozi wako, maendeleo yaliyopatikana katika nchi yetu. Sisi tunazidi kukuombea, Mungu akusimamie, akupe afya na hekima zaidi, ili nchi yetu izidi kuwa ya neema kwa jinsi ambavyo imani kubwa ya Watanzania ipo juu yako.
Nafunga kazi nyingine ni hapa Kaliua.
Dr. Samia, Dr. Samia.
Upande wa miundombinu ya barabara, kwa upande wa barabara za kiwango cha lami, tumeelekezwa kujenga kwa lami barabara za Banyanga, lakini pia barabara za Masudi mpaka Silimu mpaka Msufini, barabara ya Kisamvu, barabara Machibya 1 au Machibya 1, Kibonde R, Oysterbay na KKKT. Hizo barabara tutajenga kwa kiwango cha lami.
CCM imeendelea kuwaletea wananchi maendeleo. Pamoja na mambo mengine, kampeni za Dr. Samia zinataja maendeleo, maendeleo, maendeleo. Aidha, neno maendeleo linasomeka mara 106 katika ilani ya CCM ya 2025-2030, ikionyesha dhamira ya kweli ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Mfano mdogo tu katika ukurasa wa 55 wa ilani ya CCM inasema kuwa CCM imeendelea kutilia mkazo umuhimu wa maendeleo ya wananchi kupitia uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Neno maendeleo ni kiambajengo muhimu katika kuinadi kila sekta. Dhamira ya kuwaletea wananchi maendeleo inaenda sanjari ya dira ya maendeleo ya 2025-2050 ambayo inalitaja neno maendeleo mara 219 katika dira hiyo.
Kwenye sekta za maendeleo ya jamii, elimu, afya, umeme, maji safi na salama, serikali itakwenda na mwendo ule ule, kwa sababu tunajua jinsi watu wanavyokuwa, vijana wetu wanavyokuwa, watoto wanavyokuwa, mahitaji haya yanaongezeka. Tafika pahali tutamaliza haja ya umeme. Tutakapounganisha vitongoji vyote kwa umeme, kitakachobaki ni kuunganisha kwenye majumba ya watu, na huo ni utashi wa watu. Anayetaka mwenye uwezo akiunganisha kwake, basi TANESCO kupitia taasisi zake, kupitia wakala zake, umeme vijijini watakwenda kufanya kazi hiyo. Kwenye maji tunajua jinsi watu wanavyoongezeka, mahitaji ya maji yanakuwa, tutaendelea kutoa mahitaji. Afya ni hivyo hivyo na elimu ni hivyo hivyo. Tutaendelea kujenga madarasa sekondari na msingi, lakini tutajenga vyuo vya VETA vile vile ili kuwapa vijana wetu na ujuzi wa fani mbalimbali. Kubwa zaidi tunakusudia kuweka viwanda vidogodogo ambavyo vitawafanya vijana wetu waweze kuongeza thamani, kuchakata mazao yanayozalishwa kwenye wilaya ile ili kutengeneza ajira kwa vijana wetu.
Na hiyo ndiyo CCM.
Mitano tena kwa mama.
Huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.